Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa huko Nanyuki, Sharon Konge akipata hisia za wananchi waliojitokeza kwa mapema. Sasa hivi nataka nirudi katika kaunti ya Mombasa, Francis Mtalaki tunaungana naye moja kwa moja. Tumeona asubuhi foleni zilikuwa ndefu, tumeona baadhi ya viongozi wamefika. Hali ikoje kwa sasa?
Naam, kwa sasa bado zoezi hili linaendelea. Baadhi ya viongozi pia waliokuwepo hapa, wabunge pamoja na baadhi ya viongozi wawakilishi wadi wakiwa hapa kufuatilia kwa karibu na pia kuweza kutoa mchango wao kuhusiana na hoja hii ya kutimuliwa, na ikiwa ni siku ya kuchukua maoni, ni zoezi ambalo tumeweza kuona wakazi wengi wa kisiwa hiki cha Mombasa kutoka maeneo bunge yote sita wakikongamana hapa katika ukumbi huu wa Tononoka kuja hapa kuweza kupaza sauti yao na kutoa msimamo wao kulingana na jinsi wanavyoona. Na hapa nilipo nipo na baadhi ya wakazi ambao pia ningependa kuwashirikisha katika mdahalo huu. Tueleze majina yako alafu maoni yako ni nani?
Jina kamili Omar. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Twashukuru kwa public participation imefanywa vizuri. Sasa twaja katika mjadala. Rais ni lazima aheshimiwe. Yeye ni kiongozi wa nchi, yeye ndio symbol ya taifa. Naibu wake kila akikaa wazungumza neno la ukabila, kila akikaa zungumza neno la ukabila. Sisi kama watu wa pwani na watu wa Mombasa tumechukizwa sana na hii neno ukabila, mlima mlima mlima, si vizuri, kwa sababu yeye makamu wa rais ni kiongozi wa kitaifa, lazima akipanda kwenye jukwaa azungumze maneno ya kitaifa. Yeye kama anamkosea heshima rais, ambapo hiyo si vizuri kabisa. Sisi tumesema wakazi wa pwani, ama maoni yangu mimi binafsi, mimi sikuona raha Gachagua kumkosea heshima rais wa Jamhuri ya Kenya, ambapo sisi kama watu wa pwani lazima umuheshimu yule mkubwa wako. Ukimheshimu mkubwa ndio utapata baraka. La pili, Gachagua yeye badili aombe msamaha, hataki kwenda kuomba msamaha, ambapo hii ndio makosa makubwa. Lazima aende akaombe msamaha. Viongozi wa dini wamejaribu sana pia kumtetea, lakini yeye hataki kuwafuata, hataki kufuata mapasta, hataki kufuata maimamu. Sasa tunaona huyu atasaidiwa vipi? Tukiangalia yeye ndo sisi twamwamini Gachagua, yeye ndio mwanzo. Hii ukabila haifai Kenya hii. Kenya haitaki ukabila. Kenya ataka tuzungumze mambo ya kitaifa ili tumsaidie rais wetu William Samoei Arap Ruto, kwa sababu Ruto ni kiongozi. Ruto amekaa katika uongozi miaka miwili. Ruto amezunguka Kenya nzima ili kutaka kujua shida za Wakenya. Ruto ameenda nchi za nje ili kuja kusaidia nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho tunachoomba, shukrani, asante bana.
Haya, ukitoa kofia, labda maoni yako kifupi sana.
Naam, mimi niitwa Lawrence Polishi kutoka maeneo ya Mombasa, mkoa nini sehemu ya Changamwe. Mimi kama mwanaharakati wa injection na Gen Z wa Mombasa, tunaona hizi ni vita vya mafisi wawili ambao wanapigana kwa maslahi yao. Lakini sisi kama wanyonge mahasla, real hustlers, tunasema tuwapatie nafasi fisi moja kwanza anguke ndio tupate kukabiliana na yule fisi. Maanake tunaangalia anayejaribu kupanduliwa leo hii ni kwa sababu ametaka kujikwea ama kutaka kujivisha suti ya kingpinship ya tribal, ambapo hiyo ni ukweli ambao wote wanao. Na masuala haya tukiongelea kwa undani, wanaongea kwa masuala ya impeachment kwa sababu ya corruption na mambo ya ukabila. Na serikali yao walipokuwa bado hawajaanza mvutano ulikuwa ni uhusisho wa jamii mbili ambao wote wana ufisadi ndani yao. Na sisi kama ma real Gen Z uchungu bado hupo, manake hao wao ndio waliotu abduct, wao ndio wanaotunyima yale ambayo walikuwa wametuahidi. Tunasema kwa muda utakaokuja wote waende inject. Relax.
Labda wewe maoni yako ni yapi?
Kwa majina mimi naitwa Alex Masha, natoka upande wa Kisauni Mtopanga. Na kusema la kweli, katika ile muda ambao iko katika nchi hii ni kwamba Gachagua must go. Na yeye amewekewa katika zile grounds ambazo zinasemekana kwamba ndizo alizozikosea ili yeye aende nyumbani. Na ninapenda sana ama nashukuru kwa vile wabunge wametokelezea kuhakikisha kwamba hili jambo limetendeka. Lakini ombi langu kama Mkenya, ungeweza kuweka nguvu zile zile wanazoziweka za kumimpeach governor, za kumimpeach the vice president.
Waziweke katika ile masuala ambayo yanamkumba mwananchi wa Kenya. Nguvu zile wanazoziweka za kwamba Gachagua aende nyumbani, wao wangezipeleka parliament wakasema ya kwamba tatizo ambalo liko la Adani likaweze kutatulika, tatizo la mambo ya health likaweze kutatizika. Lakini kama itakuwa ni kumtoa huyu mzee aende, ataenda. Then akienda wataweza kuweka nguvu zao katika yale matatizo ambayo yanawakumba wa Kenya. Kwa hivyo mimi naomba wale wabunge wote ambao wako kule bungeni, wanavyoweka nguvu za kumpeleka huyu mzee nyumbani kwa makosa ambayo ameyatenda, basi waweke nguvu zile zile kuhakikisha kwamba wamedeliver for the agendas ambazo waliwaambia watawatendea wananchi wa Kenya.
Asante. Maoni yako, majina mwanzo.
Kwa majina yangu naitwa Oscar. Mimi yangu ni machache na si mengi sana. Ile kitu tukiangalia saa hii vile Gen Z tulifanyiwa, tukaumizwa, tukafichwa. Alafu saa hii kimefika impeachment ya Gachagua. Sikatai Gachagua aende nyumbani. Lakini Gachagua akienda nyumbani, tujiulize maswali mawili matatu. Ameenda nyumbani, ule mtu tutamleta pale, atatusaidia? Alafu ya mwisho, Ruto amesababisha vijana wengi kukufa. Hiyo jambo wabunge hamzungumzii kwa bunge. Wabunge mkifika mnafikiria mambo yenyu, lakini mfikirii wale vijana wetu wametuacha.
Na wewe maoni yako ukianza na majina mwanzo.
Kwa jina yangu naitwa Zakari Muthoni, Nyeri constituency. Mimi kwa maoni yangu naona hili kama ni jambo tu la kujaribu kupeleka Wakenya hapa na pale, kwa sababu Kenya iko na shida mingi sana, shida ambazo wabunge wetu wanafaa kuziangalia. Ningetaka Wakenya wote wajue Kenya yetu iko mikononi mwa wabunge, si mikononi ya rais, si mikononi ya deputy president, kwa sababu maamuzi yote ndio wanafaa kutoa. Na kama wao ile kitu wanaona sahi ya muhimu sahi ni kutoa Gachagua, wakimtoa Gachagua kutapatikana madawa hospitali, wakimtoa Gachagua kutapatikana watu wale wa Gen Z waliuawa watapatikana. Saa hii tunataka haki, na for the record, for political hygiene in Kenya, tunaomba hivi Gachagua asipelekwe nyumbani. Walikuja mlimani wakasema huyu na huyu, wakashikana kabila wawili. Saa hii mbona amekuwa ni ukabila?
Asante, acha tupate sauti ya mwanadada hapa. Majina yako alafu maoni yako pia.
Majina yangu kamili naitwa Agricola Mobasi kutoka maeneo ya Mombasa, eneo bunge la Changamwe kwa Mheshimiwa Simba. Na mimi maoni yangu siku ya leo ni kwamba kama zile ground zote zimetolewa ni kwamba ni za ukweli, huyu deputy president aende nyumbani, kwa sababu tukisikiza mambo mengi ni kwamba anasema Mlima, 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 badala ya kutuunganisha sote. Sisi hapa Mombasa kwanza tuko cosmopolitan, tuko na watu wa Mlima na tuko na watu wote. Sasa akisema yeye anatetea Mlima tu Mlima, na watu wa hapa wale wako Mlima mali hapa tuwaambie waende Mlima. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba kama yeye atuunganishe, kama hatuunganishi aende nyumbani, arudi Mlima.
Asante sana kwa muda. Naam, kufikia hapo basi ndio tunaweza kukamilisha, lakini wakazi ni wengi ambao wangetaka kusema, lakini kwa sababu ya muda tutaweza kuzungumza nao baadaye ili waweze kuendelea kutoa semi zao. Kutoka kaunti ya Mombasa, zoezi hili linaendelea na sie pia tunaendelea.
Na maoni mengi tumeyapata.